Dhana ya uongozi na utawala. Hawa watu kwanza uone kwamba nguvu ya chama chako inapungua sana pale ambapo unakuwa na mtu ambaye akishakuwa rais wa jamhuri ndiye anakuwa mwenyekiti wa chama.
Mimi
Ni mara ya peke yake ya mwisho.
huko sitaki kuingia. Najua kuna magumu.
Sasa kama hutaki kuingia huko, ina maana hutaki kuzungumza swala lenyewe, kwa sababu mlipoanza kuwa na utaratibu kwamba mtu anakuwa rais wa nchi halafu ndio anakuwa mwenyekiti wa chama.
Nyerere alikuwa mwenyekiti wa CCM na alikuwa mwenyekiti wa rais.
Alianza mwenyekiti wa alianza ni mwenyekiti wa tano ndio akawa rais wa jamhuri.
Unajua hii la rushwa, tatizo langu naloona ni kwamba hii ingekuwa viongozi. Mimi naamini hata imebadilika sasa hivi kikawa chama kingine watafata yale, watafata yale.
Ndio. Hapana, wanaweza kawa tofauti, wanaweza kufanya tofauti.
Ngoja
Naweza nikakupa mfano kwamba mtu hawi rais wa nchi mpaka akubalike na chama chake, na chama chake ndio kinamfanya anakuwa rais.
ndio
Anaweza akawa rais wa nchi, lakini mwenyekiti wa chama akabaki ni mtu mwingine.
ndio nasema hivi. Hii kwa mfano hii inayozungumzia ya rushwa, ya rushwa hii, wakati Mwalimu akiwa chairman wa CCM, sio watano,
Ndio, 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 ndio.
alikuwa anaikazania hii kwamba ni msingi mmojawapo chama kizuie rushwa, na ulikuwa na kukemea. Alipochaguliwa mara ya pili mwaka 87, alichofanya ya kwanza ni kuzunguka nchi kukutana na wanachama. Aliporudi anakuja kutoa taarifa kwenye halmashauri kuu, akasema wananchi kule wanalalamika sana juu ya rushwa ya viongozi, na akasema sasa tutafute. Ndio ikaundwa kamati ile ya chama 89 kwenda kuchunguza kweli viongozi wameingia kwenye rushwa. Ikaja na taarifa mwisho wa 89, Disemba 89, chama kikaamua pale. Wakati nilikuwa waziri mkuu, akasema sasa mwende, wakasema zianzishwe kamati mbili, moja ya kwenda kuchunguza viongozi wa serikali ambao wametuhumiwa, na nyingine iende kwa viongozi wa chama. Lakini ikasema wakati kazi hii inafanyika lazima ionekane kuna kuwajibika, si ndio? Tulifukuzwa baraza zima la mawaziri ndio kuwajibika, na nadhani ndio hii ilikuwa ya mwisho kemea. Unaweza kusema ile 95 wananchi walalamika sana tena kwamba rushwa imekuwa kubwa, ndio Mkapa akateua tume ya kero ya rushwa. Amechaguliwa Oktoba, Disemba akaiteua, tukatoa taarifa. Uliona kuna mambo yalifanywa, sheria zilibadilika, sheria ya fedha, sheria ya ununuzi wa serikali, kuimarisha tume, kuimarisha sheria. Ukaona kama hatua zile, ingawa zilikuja lakini haikutekelezwa. Lakini hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kukemea rushwa, kukemea rushwa, weza kwenye serikali ama kwenye chama. Kwa hiyo hii imekuwa inaendelea. Nasema hilo ni lazima wakubaliane, kama tulivyokuwa tumetia kwenye rasimu kwamba kuna mambo fulani fulani kiongozi akiyatenda aadhibiwe, na tukasema hii sijui sekretariati ya viongozi haina nguvu kama ilivyokuwa tume ya kudumu ya uchunguzi, tuweke chombo independent, ambako ndio walipenda Hata akituhumiwa tu kwanza atoke kwenye nafasi wachunguzi, lakini kwa utaratibu wa kawaida huu sioni.
Mheshimiwa Jaji, ndio.
Ya tatu
Nitaka nikuulize swali moja.
mgawanyo wa madaraka.
Nitaka nikuulize swali moja. Hivi unaona kwamba Chama cha Mapinduzi kilivyo sasa hivi kinaweza kikasimamia mambo unayozungumza hapo, kikaitana?
Nayosema mimi naona wewe ni Chama cha Mapinduzi, ndicho interview hii unataka Chama cha Mapinduzi.
Hapana, twende bungeni,
Mimi nazungumza Tanzania na Watanzania,
tuache Chama cha Mapinduzi, twende bungeni. Unaona bunge lile lilivyo sasa hivi, tuachane na Chama cha Mapinduzi.
ndiyo, lakini si haya ndiyo tunasema tuingie kwa maridhiano. Mimi nadhani wewe maswali yako unayoniuliza ni kwamba tuzungumze CCM.
Hapana, mimi natafuta wewe unachoniambia.
Hapana, mimi siko. Ngoja nizungumzie ya kwangu. Ngoja nizungumzie ya kwangu.
Unataka kuzungumzia nini?
Anasema bado naendelea na katiba. Bado naendelea na katiba, mambo ambayo ya
Katiba umeshasema kwamba haiwezekani kwa kipindi tulicho nacho kabla ya 2030.
ndiyo, lakini itakuja. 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 Hata isipokuwa tayari 30 itakuja. Huwezi kukaa bila kuleta katiba mpya. Sasa la tatu nalozungumzia ni mgawanyo wa madaraka. Na ndio hiyo ndio sasa kama wako sasa nazungumzia nchi, sitaki unitai kwenye chama. Mgawanyo wa madaraka. Nini tulipendekeza? Tulipendekeza kwamba lazima mgawanyo wa madaraka utazamwe. Kwa sasa hivi inaonekana ni executive inachukua ukiona mihimili mingine hii haina nguvu. Tukapendekeza kuimarisha mahakama iwe independent, ikiwa ni pamoja na kuwapa uwezo wa kifedha kama ilivyo bunge, kwamba sio wao wanaomba kwenye hazina nasema hakuna, kwa hiyo hawezi kufanya kazi. Lakini kubwa ilikuwa kwenye serikali yenyewe, serikali na bunge. Kaona bunge halina madaraka sana kwa sababu ya serikali. Ili bunge liwe na nguvu, ni lazima serikali iondoke bunge, mawaziri wasio wa bunge, kwa sababu tumechoose presidential system. Rais awe na wasaidizi wako huko nje, bunge liache lifanye mambo yake. Na tulipendekeza wakati ule. Sasa ukiona sasa kwa jinsi serikali ambavyo ina nguvu, bunge limekuwa ni machafu. Utawasikia unapo kila mmoja akizungumza lazima wamtaje rais, lakini usikii, maana wabunge hawa wangekuwa ni wabunge hasa, wangekuwa wanapata mawazo yao kutoka kwa wananchi. Kumetokea matukio hapa yanahusu wananchi. Moja ni hilo, wananchi wanaogopa. Je, hawa wabunge wanafahamu wananchi wanaogopa na kwa sababu gani? Kuna hiyo kwamba wanaogopa watatekwa. Lakini hujasikia bunge mtu amekuja kuzungumzia kwa nini wananchi wanaogopa. Kama ni wawakilishi wa wananchi, lazima watakuwa wanajua wananchi wanaogopa. Yaliyotokea mwaka jana, yani watu wengi wamekufa, lakini hukusikia bunge limezungumzia hiki, wanafuata inayosema serikali. Yani tukio kubwa, watu wengi wamekufa, bunge kusikia sauti yake. So, hivi hao wabunge walikotoka huko hakuna watu waliouawa?
Lakini swali unalouliza linakuwa you are asking the question. Hili bunge lenyewe lilichaguliwa na nani?
Sasa Mimi jenerali nadhani hatuelewani. Wewe unalishift mahali pengine, yaani huoni kama hii ni muhimu kubadili.
Emanation ya bunge lenyewe.
Wewe unaiona ni kuondoa sisi, unafikiri ndiyo solution?
Hapana, hapana, hapana. Ibaki CCM milele, lakini ifanye mambo ambayo limechaguliwa na nani?
Tunafanya na nani kama sio sisi wenyewe? Kuchukuma haya ndio kufanya hivi. Kwa nini huko nyuma ilipoanza kidogo kidogo hivi wa National Executive ya tano ikaenda ikakaa Arusha, akasema haya yanahusu wakubwa, lazima tuyatie humu.
Aha. Ndio.
Okay, wametengeneza sera, lakini wanasema kutekeleza sera hii uongozi lazima uwe hivi na miiko ni hii. Ninachosema ni kwamba historia chama ilivyokuwa ni kwamba walikuwa wanaona yakitokana na wakubwa, lazima wakubwa wenyewe waamue kuyasitisha.
Wao wenyewe. Ndio.
Kwa hiyo haya ndio, lakini pia mgawanyo wa madaraka ndani ya serikali, na hili limekuwa kwa muda mrefu. Mwalimu alikuwa anasema kwa katiba tuliyonayo, rais akiamua kuitumia vizuri, kuitumia yote, atakuwa dikteta. Na yeye mwenyewe alianza kupunguza madaraka aliyokuwa nayo ya uteuzi, akasema hawezi kuwa anateua sijui katibu tawala, DED, RPC. So akasema atateua wale ambao anawasimamia katika kazi, wengine hawa waende kwenye utaratibu wa hata ya kimadaraka, hata kama hajaondoka. Ndio alisema waziri mkuu ndiye atasimamia utendaji, na kama ni hivyo, rais anapounda cabinet lazima ashauriane na huyu ambaye atakwenda kuwasimamia. Alikuwa anakwenda hakuyamaliza yote, ametoka yote yamerudi kwamba na hii lazima ibadilike. Kuna madaraka yale ambayo ni ya rais yatabaki ni yeye mwenyewe kudeclare mambo ya vita nani, lakini mengine haya ya uteuzi, hata pale ambapo anapawa ile akubali kushauriwa. Na ndio maana hata hii ya mfumo wa uchaguzi tulisema wameadopti, ingawa haitekelezwi, kwamba wajumbe wa tume lazima washauriwe na kina nani, na kuna wengine mle pia tumejua, nasema hiyo lazima kupunguza, kwa sababu hivi rais anateua dedi, anamfahamu juu hiyo, itakuja mambo ya rushwa, itakuja mambo ya nepotism, upendeleo. La mwisho ambalo nalo wasipoangalia tuletea matatizo ni muungano. Sisi tulichambua tukaona ile, wengi walikuwa wanasema, kulikuwa na watu waliokuwa wanasema njia nzuri ni kwenda kwenye serikali moja, ikaonekana haiwezekani kabisa. Serikali mbili zina matatizo, huwezi, kwa sababu matatizo haya yametokea, muungano tulionao sio ule ambao uliasisiwa, kwamba hapa katikati serikali hizi mbili zimebadili muungano, kwamba mambo ya muungano yamepunguzwa, karibu mambo yote ya uchumi yameondolewa kwenye katiba. Kwa hiyo Zanzibar inadili na mambo hayo bila na wamefanya mabadiliko yale, kwa sababu kwenye katiba kuna kifungu kinacho unaweza kubadili namna hawakupeleka kwenye bunge. Serikali mbili tu zinanyofoa. Na hii tumesema mara nyingi, ndio tulikuwa tunawashawashwa Nasema hii ni kuvunja sheria.